Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza,
Pamoja nasi, usituache, maana adui kila kukicha anatafuta nafsi za watu hawa. Ninasimama na kinyume na mpango wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kila kisasi na laana inayoweza kutuandama. Tunafuta kila mpango ambao shetani anataka ulete juu yetu. Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Tazama wazazi, tazama watoto, tazama chako. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linatoka katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 8, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa kumuita Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia ya kupasayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatambua Nguvu na umiliki ulionao. Mungu anatambua nguvu na umiliki ulionao. Nguvu iliyopo ndani ya sadaka ya mtu inaweza kumpa kibali, haijalishi una cheo, una mamlaka, umeokoka, hujaokoka. Hapa tunamwona Kornelio. Huyu sio Myahudi wala hana dini. Anakuambia palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichokiitwa Kiitalia. Kwa kijeshi, wale waliopitia jeshi walijua alikuwa na levo gani, alikuwa anamiliki kikosi cha jeshi. Kwa hiyo nchi imemwamini. Sasa kuna vitu viwili: anamjua Mungu, ana fedha, ana mamlaka, lakini kibali juu ya Mungu wake kimesimama pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la kibali juu yako haijalishi ukoje. Na hapa ndiyo tunachoshindwa kuelewa. Mtu mwenye kibali mbele za Mungu ni tofauti na mtu afisa wa jeshi mwenye elimu yake, mwenye fedha zake. Yaani Mungu akishakubali akupe kibali, hakuna wa kuzuia. Na hapa Biblia inasema vizuri, anasema mtaua mtu mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako, sadaka zako zimefika kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sadaka zako na sala zako zimekuwa ukumbusho kwa Mungu. Unaweza ukatoa sadaka, sio kwamba unampendeza mchungaji wala mwinjilisti. Kornelio alipotoa alijua kuna kitu anafanya. Na wakati Mungu anaona hili jamaa linatoa sadaka zake, linatoa kila siku, Mungu akamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Unaweza ukafikiri Mungu amekuacha kwa hayo unayopitia. Hapana. Mungu anaangalia namna unavyomtumikia, namna unavyoshuka mbele zake. Kumbuka Kornelio alikuwa na cheo, alikuwa na mamlaka duniani, lakini kumbe hata mbinguni sadaka zake na maono yake na kila kitu vilimgusa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipoangalia katika ile akaunti yake kule mbinguni, akaona huyu jamaa anastahili kilicho haki. Kibali cha mwanadamu na kibali cha Mungu ni vitu viwili tofauti. Wanadamu wanaweza mimi Wehemba wakampa kibali kwa sababu ya maslahi fulani, lakini kibali cha Mungu huwezi kukifuta. Kuna watu akiwa na kibali, siku akiondoka, Mungu anaondoka na yule mtu na kibali chake. Kwa nini? Kwa sababu anajua dhamana ya yule mtu, na ndio maana aliangalia umuhimu wa Kornelio. Kwa hiyo unapotoa sadaka usitoe kumtazama Hemba atakusifia, hapana. Yupo Mungu anayetoa majibu bila mwanadamu yoyote wala mwenye mamlaka kugundua. Bwana Yesu asifiwe. Na unapotoa sadaka unatengeneza kizazi cha kwako, unatengeneza kizazi cha kwako. Ndio maana anakuambia alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima, yeye na nyumba yake yote. Kwa hiyo swala la kumtumikia Mungu lazima pia utengeneze na familia ya kwako. Yaani kuna wakati unatakiwa ukae na watoto wako, muombe hata dakika 5. Sio wewe unaomba halafu yule yuko kwenye WhatsApp, yule anachezea nini. Kwa hiyo kuna wakati mnatakiwa uitengeneze familia, kwa sababu ukisoma Biblia, Daudi alipokwisha kutengeneza Wanatheolojia nyingi ukiwauliza wanakuambia Daudi alikuwa binafsi, akamwambia Mungu, baada ya kuondoka kwenye kiti hiki, nani atakalia kiti hiki? Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na kosa, alijua nimemtumikia Mungu kwa nguvu zangu zote, nimetoa sadaka ya ahadi, nimetoa mavuno, nimetoa mfuko mpana, nimetoa sekomu. Kuna sadaka nyingi za siri. Kuna mahali pengine nilimpa hembe 10,000. Ile 10,000 unayompa mtumishi unatakiwa umdai Mungu. Nimemvusha yule mtu mahali, yani lazima umdai Mungu, umwambie Mungu nahitaji 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali pengine anasema ndani ya sadaka ya mtu pamoja na kibali ambacho kimo ndani ya mtu huyo ambaye ndiye mhusika mkuu. Mtazame Kornelio, sadaka zake, maombi yake yanampa kibali cha kutambulika kwenye ufalme wa Mungu. Hapa alikuwa na cheo, lakini aliweka cheo kando, akamtazama Mungu zaidi kuliko cheo chake. Kwa hiyo unaweza ukawa na cheo halafu kando ukamwacha Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na cheo cha duniani, lakini pia uwe na uwezo wa kutafuta ufalme wa Mungu. Tunamuona Kornelio hakujali cheo chake, alikuwa na kikosi. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 18 hadi 25 utaona nitakuonyesha namna nguvu ya sadaka inavyosaidia hata kufuta magonjwa. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 18 hadi ule wa 25 nitakusomea. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomuamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Na Daudi akasema, makusudi ni nunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akutolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Baraka Daudi anaanza kupewa, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, si hivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharimia. Hivyo Daudi akakinunua kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Bwana alilizia nchi na tauni katika Israeli ikaisha. Angalia nguvu ya sadaka. Hapa kuna gharama ya kitu cha bure na kitu cha kwako binafsi. Huyu ni msharika na mwinjilisti Hemba, anataka atoe sadaka, lakini kwa unyenyekevu anamwambia mwinjilisti, chukua. Daudi anakataa, maana anajua gharama ya sadaka. Anamwambia hapana, nitanunua kwa fedha halali, siwezi kumtolea Mungu sadaka nisiyoigharimia. Yaani sadaka ambayo Mungu anaweza akakufanya wewe uamue unavyotaka ni sadaka yenye maumivu. Sema sadaka yenye maumivu. Yaani sadaka unapotoa, unatoa unasema da, leo na ugumu wangu wote nimetoa 160,000 kwa ajili ya kilele cha mavuno. No. Hiyo sadaka wewe mwenyewe ikuume. Na hapa Daudi anatuonyesha gharama ya sadaka. Alikataa kupewa ya bure, maana anayetoa sadaka yake anainenea. Kwa hiyo unapotoa sadaka inategemea unamwambiaje Mungu kupitia hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio kuna mahali mimi ninapoingia kwenye maombi nikinyoka hivi, kama hii sadaka inatakiwa imgharimu mtu, namwambia Mungu naitoa, lazima hii sadaka huyu ninayemtolea imgharimu. Kwa hiyo unapotoa sadaka lazima ujue uzito wake na huko unakoenda inafanya nini. Wewe una binti, unatakiwa unajua huyu binti umri umefika, anataka kwake, lakini ana elimu, hajapata ajira. Unatoa sadaka yako, unaiunganisha, unamwambia Mungu, kwenye lile duka kuna kina Sekilojo wanatembea usiku, wanamwaga maji ya maiti kwenye ile biashara yangu. Mungu, naunganisha hii sadaka, watakapokuja usiku mimi nimelala, Mungu apige shoti kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea nguvu ya sadaka ulionayo, unaisemea nini? Daudi anakataa sadaka ya kupewa, anakubali kugharimia sadaka yake. Kornelio anaingia, anakubali kuingia gharama kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye sadaka lazima ukubali kupoteza muda na ukubali maombi. Haijalishi una cheo, una mamlaka, ni mzuri wa sura, haijalishi. Unapoingia kutafuta uso wa Mungu, kutafuta kibali mbele ya uso wa Mungu kuna gharama. Kumtumikia Mungu kwa aina yoyote kuna gharama. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi katika hiki kipindi ambacho tunahamasisha mavuno, usitazame sana kwamba nampelekea hemba. Hapana. Hebu tazama lile jambo lako linalokuumiza la siri ambalo hata mchungaji wako na mwinjilisti wako ulishindwa kumpelekea. Hebu liunganishe kwenye mkono wa Mungu. Kama Hezekia aliweza kuunganisha, alipata taarifa ya mauti, mwanaume akageuka ukutani akamwambia Mungu, sikiliza, siwezi kufa, nimeenda mbele zako kwa uaminifu. Hezekia kwa sababu alijua na kibali mbele za Mungu, na ukisoma anamweleza Mungu kinagaubaga, anamweleza Mungu hatua kwa hatua juu ya sadaka zake. Mungu alipoangalia akaunti ya Hezekia imejaa, akamwambia, sikiliza Hezekia, nitakuongeza miaka 15, nitakuokoa na mfalme wa Ashuru, lakini pia nitakuokoa na mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya sadaka inakutegemea wewe. Kornelio yeye na nyumba yake wanaamua kukaa upande wa Mungu. Anasahau kwamba yeye ni mwanajeshi, na ukisoma Biblia haionyeshi kwamba Kornelio ni Myahudi. Ina maana alikuwa hajui habari za Yesu. Kwa hiyo kuna watu hawako kwa Yesu, lakini kupitia sisi wana wa Yesu wanakanyaga kwa viatu vya chuma, wanavuka, wanafanikiwa. Sisi Wayahudi asilia tunaotoa sadaka kila siku tunaachwa nyuma kwa sababu tunajiamini kwamba kuja tu kanisani inatosha. Haitoshi. Kilio ulicho nacho juu ya maisha yako lazima umwambie Mungu. Kilio ulicho nacho kwa ajili ya familia yako lazima umwambie Mungu kwamba Mungu, ninahitaji nivuke, na kuvuka huko lazima uingie gharama. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona gharama Yusufu aliyoingia kukitafuta kibali chake. Kwa hiyo maombi yako kwa Mungu yanategemea. Utaona nguvu ya sadaka yako, kibali upatacho baada ya sadaka yako kupokelewa na kumgusa Mungu. Hata magonjwa yanazuiwa, baraka zinakuja. Hizi ndiyo fahari za nguvu ya sadaka. Ukisoma Samueli 10:15 utaona thamani ya sadaka. Maombi yana nguvu ya ajabu kushinda kitu chochote. Mungu anasikiliza hoja ya Hezekia kwa sababu anajua anayeumwa ndiye atakimbilia kwenye matibabu. Kwa hiyo kuna wakati tunaona nguvu ya sadaka yako na maombi yako yanavyofanya. Isaya 38, siku hizo Hezekia aliugua akiwa katika hatari ya kufa.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa baba yako Daudi asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kumbuka, Mungu anamwambia Hezekia, kwa sababu ya baba yako Daudi. Na ndio hapa unaona nguvu ya majina matatu. Na unapomtumikia Mungu vizuri, wewe baba, wewe mama, unaweka hazina kwa ajili ya kizazi chako kijacho. Wakitaja jina lake, kama ni yule Joseph basi nitakusaidia. Na ndio hapa Mungu anamwambia kwa sababu ya mtumishi wangu Daudi. Kwa hiyo hata kama Hezekia alikuwa na manyongonyongo, kitendo cha Daudi kuwekeza vizuri kwa Mungu, Mungu anakubali toba ya Hezekia, anaongezwa miaka 15, ule mji unaokolewa kwa ajili yake, lakini pia anaambiwa kwa sababu nitakuokoa na mfalme wa Ashuru. Kwa hiyo angalia nguvu ya sadaka na maombi. Maombi, unapokuwa mtu wa maombi ni sawa na mwanajeshi, kila saa yuko attention, kila kinachodondoka. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi unatengeneza mnyororo, unatengeneza mfumo ambao wewe wengine wakati wanaumia kwenye biashara yako unaweka na ratiba kabisa kwa ajili ya maombi. Lakini ni mangapi umeyathamini kuliko hicho Mungu alichokupa? Nguvu ya Mungu ya sadaka yako, kama Kornelio alivyofanya, alipata kibali mbele ya Mungu. Hapa Tanga linatugusa kidogo, samani wale wasio wa Tanga wanisamee, msimame kando. Tanga hatuna shida ya kupitwa kila mwaka kwenye mavuno. Hatuna shida ya kupitwa, sisi huu ni mkoa wetu, tunaishi hapa na tunakula tunakunywa. Sasa shida iko wapi? Mimi ni mtu wa Tanga, ni mwinjilisti, kwa hiyo nikikugusa wewe wa Tanga unga tu. Kuna wakati baraka lazima tuzitafute kwa nguvu, sio kila saa sisi tupitwe na Kilimanjaro bwana, inakuwaje hapa? Kwa maana nyingine Tanga tuna roho ya uchoyo, bado haijatuacha, inatutafuna. Roho ya uchoyo Tanga inatutafuna, lazima tuseme ukweli, hapa tunaumia. Washamba wagamba mwana mgoi akionywa mwana mkiwategeza. Yaani nguvu, maana kuna mtu mkamhoji inakuwaje? Jibu alilonipa akasema Tanga tumetengenezewa na wamisionari, kitu ambacho nikamwambia hakiji akilini. Kwa hiyo Tanga Wasambaa kuna roho ya mkunjo imekaa ndani yetu. Hata tungetoa shilingi 5,000 tungeweza kuvuka lengo. Sasa kama tunakaa kule Mgandini, Tangamano, Ngamiani, halafu kwenye mavuno tunatoa 500 500 kwenye zile bahasha, haingii akilini, na mbele za Mungu ni dhambi na tutaungua. Hiyo pokea tu, hiyo sindano, dawa ingie, tulia. Hapa naongea na Tanga tu. Mzee Mbali akitoka ananungunika kila saa. Kwa nini? Biblia inasema Hezekia akamlilia Mungu. Kwa hiyo pale unapobana, kama unaweza kulipa kodi, na tunasema tunamtumikia Mungu kwa ajili ya mavuno, tunahamasisha.
Hapa Tanga tuna shida. We nichukie tu, mtumishi yoyote hana rafiki. Lakini mimi ni mwinjilisti, sio mchungaji. Ninapokuumiza kubali tu, ndio tabia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa mchoyo kwenye kumtumikia Mungu unazuia baraka zako. Nilipoingia Kaloyo kulikuwa na hali mgumu. Nikaenda polini, nilikuwa na kahela kangu ka bajeti, nikamwambia mwanamke, hii hali ngumu. Sasa huu mji tunauteka kuanzia ardhi, Waislamu, kila kitu. Nikaambia Mungu, kuanzia wanyama wa polini, ardhi ninayokalia, mazao unipe. Nikaenda kutoa sadaka mahali, nguruwe wote, hata Waislamu akiwalete mwinjilisti Hemba mpe. Tanga yote nikawa nachukua fungu la 10 kupitia nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakataa kutoa sadaka na kuambia kitu cha kweli. Ile ardhi nimemiliki kila kitu, na nikawaambia mbele ya madhabahu, kwenye ardhi hii nitatoka na watoto, nitatoka na utajiri, nitatoka na mali. Mungu naomba hicho kibali ukijalie. Kwenye ile ardhi nilitoka na watoto wawili, nilitoka na ardhi pia na mavuno. Yaani nalima, nakata kuni na wauzia wenyeji, wao wanasema huku Digo hali ngumu. Jiulize, mimi ni mwinjilisti na wategemea wao watoe sadaka niishi. Halafu unalima unawauzia wenyeji, huna kipato kinachozidi. Wanagonga mgodini, akipata 300,000 600. Biblia inasema wamepata fedha, wametia kwenye mkono uliotoboka. Kwa hiyo uchoyo wako na ufisadi wako mbele za Mungu ndio chanzo cha wewe kutofanikiwa. Sio kwamba Kilimanjaro na magodauni ya fedha wanaenda kuchukua watoe mavuno, hapana. Ni ule utayari wa kumtumikia Mungu na kuamua kumtumikia Mungu, inatakiwa uondoe aibu. Kwa hiyo wenzangu wa Tanga, huu msumari ni wenu, uingie, tubadilike, hata kwenye kilele tutoe mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Sina umbea mbele ya madhabahu baba. Kwa hiyo kuna wakati tunajinyima wenyewe. Hakuna kumtegemea fulani Hemba ana pesa atuongoze, hapana. Sisi wenyewe, umeuza mchicha, umeuza mbwembwe, ukiweka bajeti ya shilingi 5,000 tu kila msharika. Mmeangalia nikiwa kule nje siku ile sikutoa, nilikuwa naangalia tunavyopelekwa na tarumbeta, halafu tunapokuwa nafiki mbele za Mungu. Lazima Mungu aheshimiwe na kila mtu kutokana na alicho nacho. Ndio maana Kornelio alikuwa na kikosi cha jeshi, alikuwa na mamlaka, aliweka wanajeshi pembeni, akamtumikia Mungu, na Mungu maombi yake na sadaka yake na sala zake zikamgusa. Hapa hakuangalia cheo. Daudi alipoenda kutoa ile sadaka, alimwambia siwezi kutoa sadaka nisiyoigharimia. Ndio maana ukisikia tu bundi watako uzimie, kumbe amekuja kutafuta panya, sio mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana watamuona Mungu. Unaweza ukawa mfu unatembea kwa sababu moyo wako haujakubali kuachilia. Ukikubali kuwa kwa Mungu na kuachilia ile nguvu, kibali utapata mbele za Mungu. Kaini na Habili, Mungu anapokupa kibali saa nyingine unatakiwa ukilazimishe. Kuna mahali unamfosi Mungu, na ndio maana ukijitoa kanisani usiwaangalie wanadamu watasema mimi nampendeza mchungaji. Hapa hakuna mbingu ya mchungaji wala mwinjilisti. Mbingu unaitafuta mwenyewe, baba, mama, mtoto. Hakuna mbingu ya mchungaji wala mwinjilisti. Hii ni bahari, kila mtu anang'ang'ania mwenyewe kutokana na nafasi Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mzee wa kanisa, tumika kwa uaminifu. Kama ni msharika, tumika kwa uaminifu. Matendo yako mabaya na kuwa mchoyo mbele za Mungu kama Kaini na Habili yatakutia motoni. Anania na Safira, kilichowaponza ni uchoyo. Wamefikiria kutoa sadaka. Mama Mage, tusipeleke yote. Mama mwinjilisti, tusipeleke yote. Kumbuka hata afya yako Mungu Mia. Watoto wako hao uliozaa, kuna watu wanakaa kwa waganga wanatoa sadaka kila kukicha, hawafanikiwi mtoto. Wewe ukigusa tu unapata mtoto. Wewe unafikiri una gharama gani uliompa Mungu zaidi ya Mungu na unyenyekevu wake kwenye maisha yako kukulinda kila siku? Kuna watu wanakuloga kila siku, kuna watu wanataka ufe hata kesho, lakini ile sadaka ya fungu la 10 unaoitoa, ile sadaka ya ahadi unaoitoa, ile shilingi 500 uliokarimu wengine ndio inakuwa kama sadaka. Kule kujitoa, sijui mwenyekiti wa mavuno, sijui mwenyekiti wa makamati gani, ule muda unaopoteza kwa ajili ya kazi ya Mungu hautaanguka bure, mafanikio yatakuja. Kama ni uimbaji, kila saa wewe uko kanisani, acha wakuteke nafasi yako kwa Mungu na sadaka yako mbele za Mungu utapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una maisha gani, haijalishi wanakuonaje, na kuambia sadaka ina nguvu. Mimi niliona kule Kaloyo watu wakasema huyu mwinjilisti ni tajiri. Sio tajiri. Nikasoma Biblia vizuri na nilifundishwa na baba na mama namna ya kutoa sadaka. Mwanaume nikaikalia macho, nikatoa macho. Na sadaka nyingine mpaka naziita za mauti na joho lake. Kwa kila sadaka ina mfumo wake. Sasa wewe ukitoa tu 10,000 maneno tele mpaka tunakosa amani. Mwambie Mungu hii na sadaka naitoa hata ya siri. Kuna sadaka nyingine unaweza ukafika kwenye mlango wa happy chwa, ushaisemea neno hiyo, Bwana pokea sadaka yangu. Mwingine ananiibia mume kule kazini, Mungu hii sadaka imshughulikie yule binti machepele. Mungu hii sadaka 10,000 ishughulike na ndoa yangu. Hii sadaka ishughulike kwa ya Tumaini, kile ikitoa haifanikiwi. Na ninyi kwaya lazima muangalie mfumo gani umewakamata, au ni wachoyo. Hata wakati wana wa Israeli wanaondoka, kuna watu walizamia, sio Wayahudi, wakafika mahali wakawalazimisha wana wa Israeli kuchafua hali ya hewa, wakaabudu miungu yao. Kwa tunaweza ukawa ni Mkristo, lakini kuna mtu amezamia kwenye maisha yako, anachafua hali ya hewa. Hiyo sadaka yako mwambie Mungu mwaka huu ibadilishe connection. Sasa kama unatoa kwa mazoea, lazima ukumbuke sala na sadaka na maombi yako yana nguvu na ndio yanaamua hatima yako. Na ndio maana leo wanasiasa wametupita. Si Daudi alimuuliza Mungu, baada ya mimi nikiondoka kwenye kiti hiki nani atachukua? Wanasiasa wakasema tunachukua kwenye Ukristo, tunaleta kwenye siasa. Makamba mwanae, Kawawa mwanae, Kighoma Malima mwanae, Kikwete mwanae. Wamekopi tu kwenye Biblia walichoangalia tunakaa mkao gani. Na ndio maana leo unamuita Muislamu tutoe sadaka, anatoa harambee kuliko Mkristo. Mwambie Mkristo mwenyewe, atakwambia na mambo mengi. Halafu wachungaji wa siku hizi wanapenda sadaka. Ni rahisi kumpeleka ng'ombe kunywa maji, lakini sio rahisi kumshika kwamba nemo kunywa maji, never. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake. Uchoyo wa kumtolea Mungu ndio hatari itakayokuchinja kwenye maisha yako. Yaani unaweza ukabadilisha hicho kizazi kupitia sadaka na mfumo unaouandaa wewe. Haijalishi umri wako ukoje. Hezekia alimlilia Mungu kupitia sadaka zake. Wewe ni nani? Mtu mkubwa sana mbele za Mungu. Woga tu ndio unakufanya usifike nchi ya ahadi. Acha woga wa kumtumikia Mungu. Lakini ujumbe huu ana Tanga akiwepo na mimi, maana kati ya watu wanaotaka kuhukumiwa na mimi Hemba nitahukumiwa, sababu watu wa Tanga tumekuwa wachoyo kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa kipindi hiki cha kilele, wana Tanga tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Mwongea kitaha na nkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simameni tumwambie Mungu tulivyokuibia vyatosha. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama Yesu asifiwe. Najua kwenye wiki hii tumekuwa na michakato mingi, tumekasirika, tumeumia, tumeumizwa, tumewanenea wengine vibaya. Hebu sasa ni wakati wa kuingia kwenye maombi. Hata ile sadaka yako uliyoiandaa kabla hujaitia, hebu mwambie Mungu kile unachokiona mbele, hata usikitamke, tamkia hiyo sadaka kwenye hiyo madhabahu. Huo mkono wako ni madhabahu tosha, hata kama hujaileta huku. Yakobo wakati anaagana na Mungu akamwambia, ukiniruhusu nikienda, nikirudi salama kwa ndugu zangu, nikipata chakula nikinywa, kila nitakachopata nitakutolea sehemu ya 10. Kila nitakachopata. Kwa hiyo Mungu anaangalia. Waswahili wanasema ukitaka kuruka lazima uagane na nyonga. Nyonga ni moyo wako, ni nafsi. Kile ulichokibeba, una mateso mengi. Ungesema kila mtu angesema, watu wangetoa machozi, lakini kwa Mungu unaweza ukafutwa machozi kuliko hata mimi, maana Mungu anaona zaidi ya malaika wanaotoa mauti. Hebu nyosha mkono wako twende mbele za Mungu, mwambie Mungu kile kinachokuumiza, ile madhabahu inayokutesa. Hebu tumwambie Mungu, nimetoa sadaka nyingi na Jumapili ni kilele. Mungu, cha kwanza omba msamaha. Sisi binadamu hatujakamilika. Usiende ukijiamini kwamba we ni perfect 100%. Hapana. Hebu nenda kwa Mungu. Kama kuna mtu hujapatana naye, anza kumsamehe ili sadaka yako ikigusa pale madhabahuni, Mungu atengeneze mazingira ya wewe kufanikiwa. Please twende.